Mtazamaji, Ethiopia au Uhabeshi ni moja kati ya mataifa mawili ya Afrika ambayo hayakutawaliwa na wakoloni na haijakuwa rahisi kwake kuuza historia na hata turathi zake kimataifa.
Hata hivyo, taifa hili lililo na historia ndefu zaidi barani Afrika tangu enzi za Bibilia sasa limeonekana kuzinduka na kuanza kampeni ya kipekee kuonyesha utajiri wake wa kihistoria na kimadhari.
Na Waihiga Mwaura ameandaa taarifa hii iliyonakiliwa na Agnes Olo Kanchola.
Uingiapo katika ngatua za taifa la Uhabeshi, fahamu fika kuwa uko takriban miaka 7 nyuma ya mwaka wa 2021. Kalenda inayotumika katika nchi hii ni tofauti. Mwezi wa Septemba tarehe 11 walisherehekea mwaka mpya wa 2014. Maajabu sio? Na hayo ndiyo maisha wanaoishi hapa. Addis Ababa, jiji kuu la taifa hili la Uhabeshi, lilizinduliwa katika karne ya 19 na kiongozi wa enzi hizo Menelik wa pili. Hapa tunao wawekezaji katika sekta ya utalii kutoka Kenya kujionea na kutafuta fursa ya kibiashara.
Tumekuwa tukizuru maeneo mengine barani Afrika na kama wafanyabiashara katika sekta ya utalii, kazi yetu ni wakati tunazuru maeneo haya tunajifahamisha. Sisi huenda na kuwaletea watu wengi zaidi Ethiopia.
As we go back to Kenya, we are going to motivate other travel agents to market Ethiopia destination.
Makavazi ya Uhabeshi yakiwa na hifadhi ya mabaki ya binadamu anayekisiwa kuishi miaka zaidi ya milioni 3 iliyopita. Makovu haya yakibandikwa jina Lucy.
I'm actually shocked.
Kusema kweli, sikutarajia jiji la Addis Ababa kuwa na mapambano ya aina yake. Mahali tulipo ni patulivu na mandhari ya kupendeza, ni kana kwamba nimesimama na juu ya ulimwengu.
The government has given due attention.
Serikali imetilia maanani swala la utalii na tayari kuna mipango kuwa na maeneo zaidi ya kuwapeleka watalii hapa Addis. Mipango hiyo itawasaidia kuwaletea watalii zaidi.
Nje ya jiji kuu la Addis Ababa kunayo maeneo yanayotambulika kama makavazi ya kimataifa na Umoja wa Mataifa. Baadhi ya makavazi hayo yakiwa ni misikiti iliyojengwa karne ya 13 na 16 mtawalia. Giza liingiapo, fisi wanaonekana wakitembea katika eneo hili bila kuogopa. Wanyamapori hawa wanatangamana na wanyama wa nyumbani bila tatizo. La kustaajabisha zaidi ni jinsi wanavyohusiana na binadamu. Wanyama hawa wakisemekana kuanza kuishi hapa miaka 500 iliyopita.
Oh my goodness, okay. Oh, it's actually a lot more fun than it actually looks. And he'll be off my back in a minute.
Maonyesho mengine ni reli hii iliyojengwa kati ya mwaka wa 1894 na mwaka 1917. Ndio ilikuwa kiunganishi kati ya Uhabeshi na taifa la Somaliland. Japo leo kunayo reli ya kisasa kati ya mataifa haya mawili, hii ya zamani ikisalia kutumika kusafirisha mizigo kati ya nchi hii na ya Djibouti. Uhabeshi ikijivunia kuwa na Yerusalemu mpya. Hii ni kulingana na waumini wa kanisa hili lililoko Lalibela iliyojengwa hapa katika karne ya 17. Na wasemavyo, hakuna kizuri kisicho na dosari. Mgogoro unaoendelea kaskazini mwa nchi hii inatatiza juhudi za kueneza injili ya utalii katika nchi hii yenye utajiri mkubwa wa kihistoria.
Everything's are connecting with peace.
Kila kitu maishani kinahitaji mazingira ya amani. Utalii unahitaji amani. Iwapo vita au janga litatokea, basi sekta ya utalii itaathirika pakubwa.
Kutambulika zaidi kwa makavazi haya na maeneo mengine ya utalii katika nchi hii itategemea pakubwa uongozi wa taifa hili na jinsi watakavyotatua mizozo ya mara kwa mara kati ya wenyeji na serikali. Agnes Olokachola, runinga ya Citizen, Nairobi.